Ndiyo matokeo ya ghadhabu ya wanafunzi katika shule ya upili ya Milo. Kisa cha moto kinachoiga mtindo katika shule zingine zaidi ya 100. Lakini katika shule hii wanafunzi wanadai lao lilikuwa kueleza ghadhabu yao baada ya mwanafunzi mmoja kupoteza maisha yake akiwa katika hospitali ya Webuye. Mzazi wa mwana huyo akisema mwanawe aliadhibiwa na mwalimu mmoja licha ya kuwa na maumivu, na kisa hicho kikadhoofisha afya yake na kusababisha kifo chake.
Was when he went into the staff room, the teacher started slapped him. That slapping could be general. Kicked him on the right ribs and neck. And then blows, he started now boxing him all over the body. So blows all over the body, the boy fell down. And then when he was down, he stepped on his stomach.
Records show that this student has not been in school all the way since 30th of June from the class registers. He came back with the mother when he was very sick and they were referred for further medication. So the boy has not been in school. The boy has been at home. That is what I'm getting.
Lakini moto huo ukazimwa na walimu na wafanyakazi kabla ya kuteketeza vyote, vijana watatu wakikamatwa kuhusiana na kisa hicho, nayo shule ikafungwa. Haya yakijiri, mdahalo kuhusu kiini cha moto katika shule za upili umeendelea, huku wanasiasa wanaoegemea upande wa serikali wakiunga mkono mabadiliko yanayotekelezwa na Wizara ya Elimu, lakini wanaupinzani wakiikosoa serikali kuhusiana na jinsi suala hilo linavyoshughulikiwa.
Matiang'i amesema ile pesa serikali inatuma hapa, it must be accounted for. Kama ni textbook, lazima tuone hiyo textbook. Kama ni free primary and free secondary, we must see it.
Watoto wameona hakuna consequences to political leaders who unleash violence. Why should there be consequences if I burn my dormitory? It is a failure of society when a 12-year-old, a 15-year-old can torch a dormitory.
Na katika kisa cha utovu wa nidhamu, mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya Anesta huko Nakuru amekamatwa akiwa na misokoto 21 ya bangi. Mvulana huyo aliye katika kidato cha tatu alinaswa na dereva mmoja wa matatu na kuwasilishwa kwa maafisa wa polisi. Mwanafunzi huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani wiki ijayo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.